Hapa nipo katikati ya miamba fulani hivi kaka ambao wamejitambua. Unajua kujitambua, kwanza ona walivyovaa, afu wamependeza kinyama. Kaka, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Jina nani tena?
Akeldo Boy ukipenda unahitaji baba.
Kaka na wewe mambo?
Poa.
Nani tena jina?
Naitwa Kajax Simba.
Kaka mambo?
Poa.
Nani tena?
Naitwa Vani.
Mambo?
Poa.
Nani tena?
S People Brand.
Kaka vipi hali?
Poa sana tu.
Mzima? Nani tena?
Swaga.
Ya, mimi nawaona afu mmependeza sana. Hapa labda mmekuja kufanya nini?
Sana. Sisi tunakuja kusherekea tu, so yani leo tulikuwa jipanga kwa sababu ya kuja kusherekea, kwa sababu ni kundi.
No.
So inaitwa Kodi ya Mboka. Tunaishi sherehe, mambo kama na hayo. So tuliunda kundi yetu kwa sababu ya tuwe ma fashion kama unavyotuona hivi. Mambo kama na hayo. Mimi ndo mkubwa wa kabisa, mambo kama na hayo.
Okay. Naona hata mmebebelea mito na nini, inaonyesha hapa mna jambo lenu.
Unyama kabisa.
Ni unyama tu.
Hii ndo inaashiria kabisa Valentine. Hii hapa.
Yeah. Mbona sasa kaka hapa wewe umebeba kijani?
Mimi nilibeba kijani kwa sababu yangu hapa.
Okay. Yeah, na vipi mbona mmekuja wenyewe sasa? Mawifi vipi?
Hatuna. Tupo single.
Yaani mnavyoonekana hivi na wanawake walivyojaa hivi kwenye hii dunia, mnatuambia mpo single, mbona mnatongopea?
Tuongope.
Ila
Tupo single, sema tunaongea real. Tulikuwa kwenye mahusiano lakini jana tu wakatutenga, wakatutema.
no bwana, wewe unaongea kwa wingi. Ngoja mimi nianze na mmoja mmoja. Ina maana mlikuwa mmechangia demu.
Acha anza anapotaka tu. Anza mmoja mmoja tu.
Hamna.
Anza
Mimi kwa upande wangu nishakwambia mimi bashanicheat.
Sasa mbona wewe unatetea wote? Ya kaka, na wewe
Mimi niliona nitoke siku tu. Maana sitaki stress.
Okay.
Nataka mpenzi yupo ila sitaki stress, nataka ni enjoy peke yangu.
mpenzi yuko wapi? Au ndo unajumuia? Tuambiane.
Hapana, yani nataka ni enjoy na kama ulivyotuona hapa. Unyama sana, na huku tumekuja tu kushika picha, tunaenda tunajikata zetu.
Kaka na wewe vipi mahusiano yako?
Mimi nipo single, yani sinaga demu.
Unaga demu na maana hujawahi kuishi na demu?
Nishawahi ila sitaki tena stress tena za mapenzi yani.
Ila
Sitaki.
kwa nini hautaki stress za mapenzi? Kwa nini?
Nilikuwa na demu wangu fulani ambaye nilikuwa nimempenda sana.
Yes.
Ila alinizingua sana. Afu nimemwambia vya Valentine akakataa. Yani sipo tayari. Mimi ni mtu wa kazi sana za nani? Za injili. Yani injili za kanisa. Ni mtumishi wa Mungu sana isitoshe.
Yeye.
Akakataa.
Kaka wewe unatuongopea. Kaka na wewe.
Yeah, mimi naitwa Vani. Mimi nimekataa kutoka na wanawake sababu na wanawake wengi sana.
Yaani wewe katika wote walioongea umeongea ukweli au vipi?
Hiyo ni hakika. Mimi na wanawake wengi sana, wanawake nao wengi sana.
Uhakika kabisa.
Lakini kuna mmoja ambaye umemweka ndani kama wifi yetu mkubwa na nini?
Ya bado hata mmoja sijaweka.
Kwa nini?
Sijategemea kuweka sababu mahitaji bado ndogo ndogo.
Kwa hiyo wote hao unawaongopea.
Wanabidi kwanza watulie.
Jamani, pole yetu sisi wanawake. Kaka na wewe?
Mimi kama alivyoongea wapo wengi sana. Alafu siku hizi kuna mapenzi ya kweli. Yaani nawapenda mimi. Unajua sana mtu yoyote unayempenda wewe.
Yeah.
Kwa hao ndo watu mimi nawapenda. Na ndo watu wananitenga shida na raha, tuko pamoja. Kwa hiyo ndo maana nimeamua kutoka nao leo kama rafiki zangu, kuna wadogo zangu.
Kama ndugu zake.
Kwa hiyo kati ya hao mawifi zetu hakuna unayemwamini.
Sasa hivi hamna. Mapenzi yalikuwa zamani hayo, sio sasa hivi.
Mapenzi yalikuwa zamani dada.
Alikuwa zamani. Sasa hivi hata mwanamke wa ndani anakuchiti.
Sasa hivi
Hata wa ndani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe uaminiki, afu unataka upate ambaye ni mwaminifu, utamtolea wapi?
Yeye anaamini.
Yeah, inawezekana akaonekana tu, ila anaweka sasa hivi.
ni wachache lakini.
Mimi hata nimweke ndani simwamini. Yaani naamini ndugu zangu, mama zangu na mama yangu na ndugu zangu ndo naamini mimi.
Kwa nini sasa?
Na kwa sababu ndo watu waweza kanitenga katika shida na raha, nitakuwa nao.
Haya bana, asante kwa muda wenu. Haya bana, kama nilivyokuambia hapa ndo Sadi TV. Utakutana na matukio mbalimbali na watu mbalimbali ambao labda uliwahi kuwasikia, haukuwahi kuwaona. Kama unavyowaona hapa vijana watano wanajiita wao ndo Kode ya Mboka. Asante sana. Asanteni pia kwa muda wenu. Bye.
Asante sana.